Is the Lamb.
Anastahili.
Hallelujah.
Bwana Yesu anastahili.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Master.
Asante.
Hallelujah. I'm Elder Cosman Sims.
Na mimi ni Mama Felicia Boki Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
Hallelujah. And we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 4 of our lesson.
Tuko sehemu ya 4 ya somo Yesu ndiye njia.
Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Amen. Let us continue in our lesson.
Amen. Tuendelee.
Where Jesus made it clear
Bwana Yesu ameweka wazi.
when Thomas asked the Lord, how will we know the way?
Tomaso alivyoeleza tutajuaje njia?
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu akasema yeye ndiyo njia, mimi ndiyo njia, kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kupitia mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
In Proverbs 10:29,
Mithali 10:29, tasoma katika jina la Bwana. Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali ni uharibifu kwao watendao maovu.
hallelujah. The way of the Lord is strength to the upright.
Njia za Bwana ni nguvu kwa walio wakamilifu.
Jesus is the way. Jesus, hallelujah, his way is our strength.
Njia yake ndiye nguvu yetu.
Amen. And the upright, those that do right before God,
Wale wanaotenda mema mbele za Mungu,
those that are righteous before God.
wale wenye haki mbele za Mungu.
But destruction shall be to the workers of iniquity.
Lakini uharibifu ni uharibifu kwa wao waovu.
Destruction is going to come to those that commit sin.
Uharibifu unakuja kwa wao wanaotenda dhambi.
Amen.
Amen.
Proverbs 22:6.
22:6, Mithali 22:6, nitasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Lord. I'm going to read it first.
Thank you Jesus.
Train up a way, correction, train up a child in the way he should go.
Amen. Amen.
And when he is old, he will not depart from it. Read that, please.
Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Train a child up in the way. In what way? In the way of the Lord.
Katika njia ya Bwana.
Amen. And then when they get old, they won't leave.
Akiwa mzee, akiwa mkubwa hataiacha.
And then, hallelujah.
Anza mapema.
And coming up in church, being brought to church as a child.
Anza mapema. Msisitize. Wakati tumelelewa kanisani kama mtoto, nilipokuwa mkubwa
When I got older, and I got caught up in some things that was kind of heavy to my mind and my heart,
nikachanganya na vitu vilikuwa vizito katika moyo wangu na maisha yangu na akili yangu, nilijua ninaweza kutegemea jina la Yesu kwa amani yangu.
I knew that I can count on the name of Jesus for my peace. I knew that I can look to the name of Jesus for my joy.
Nilijua naweza kuangalia jina la Yesu kwa ajili ya furaha yangu.
I knew that I could look to the name of Jesus for my salvation.
Nilikuwa naweza kuangalia jina la Yesu kwa ukombozi wangu.
I knew and I was taught that if I just call on the name of the Lord, I would be saved.
Nilijua na nilifahamu kwamba nikilitia jina la Bwana nitaokolewa.
Amen.
Amen.
Give your children some hope.
Wape watoto wako tumaini, fundisha wadogo.
Train them up. Teach them in the way of the Lord.
Wafundishe njia za Bwana, anza wadogo kabisa. Wadogo kabisa.
Hallelujah. That when they get in trouble, they got a name, they got a God that they can lean on for help.
Yes, amen. And I want to say these days are evil. Hizi siku ni za uovu. People should not assume my child is too young to start learning the word of God.
Right.
They need to start as early as they can get them.
People need to stop making
Anza mapema unavyoweza. Usijidanganye kwamba mtoto huyu ni mdogo sana. Hizi ni siku za uovu sana. Yeah.
People need to stop making excuses for sin.
Watu waache kutoa sababu za kutenda dhambi.
There was a time that teachers used to honor the word of the pastor.
Kuna wakati walimu walikuwa wanaheshimu jina la mchungaji na kufundisha shuleni.
The teachers in school, they had some say, some authority.
Walikuwa na mamlaka walimu mashuleni.
Even if the neighbors saw the children acting up and told the parent,
Hata jirani wakiona mtoto anafanya tabia zisizoenenda, walikuwa na haki ya kumuonya.
they will honor that. Some would even give permission to discipline their children if they saw them act up.
Wengine hatakuwa na ruhusu ya kumtandika mtoto.
Now the parents, they go to the schools and they fight.
Leo hii wazazi wanaenda shule kupambana na walimu. Kwa nini umemuonya mwanangu?
They give the children rewards when they fail in class and when they have failing grades.
Wanafariji watoto, wanawapa zawadi wakati wanafeli shule.
They reward sin.
Wanatoa zawadi kwa mtu kutenda dhambi.
And that's how curses come upon our family.
Ndipo laana zinakuja kwenye familia zetu.
The enemy don't need a whole lot of room to operate in your home and in your life.
Shetani hataji nafasi kubwa sana kuanza kutenda kazi kwenye familia yako, kwenye maisha yako.
Once you invite him in, you're going to need Jesus to get him out.
Kimpa kamwanya kadogo tu, utamhitaji Yesu akuondoe. Yesu wa kweli.
Amen.
Hallelujah.
Thank you.
Isaiah 35:8, please.
Isaya 35:8, nitasoma katika jina la Bwana. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio wasafi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Man, we sing a song, there's a highway to heaven.
Kuna wimbo tunauimba, kuna barabara inaelekea mbinguni, hakuna atakayepitia njia hiyo isipokuwa wenye usafi wa moyo
None can walk up there. None can walk up there but the pure in heart. Walking up the King's highway.
wakitembea njia ya
Isaiah 35:8.
Isaya 35:8.
And a highway shall be there, and a way.
Amen.
A highway shall be there, and a way.
Njia kuu nayo itaitwa na njia, njia kuu na njia inayoitwa njia ya utakatifu.
And a way. Hallelujah. Thank you, Jesus. And it shall be called the way of holiness.
Hiyo njia ya pili nyembamba.
The unclean shall not pass over it. Amen.
Amen.
Amen. Nothing unclean is going to enter into the kingdom of God.
Asiyo msafi hatapita huko. Usafi wa ndani nje wa kila kitu, kila aina.
The word of God said that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Neno la Mungu limeshasema mwili na nyama havitarithi ufalme wa mbinguni.
Shall not. Amen.
Haleluya. Tusiendekeze mwili na nyama.
Read verse 9, please.
9. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo.
No lion shall be there, nor ravening beast shall go up there, thereon.
Hakuna simba, hakuna mnyama yoyote mkali.
It shall not be found there, but the redeemed shall walk there. The saved in Christ Jesus shall walk there.
Haleluya. Waliokombolewa. Amen.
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 Nothing but the redeemed of Christ shall make heaven their home. The saved.
Isipokuwa hakuna isipokuwa waliokombolewa ndio watafanya mbinguni nyumbani kwao.
35 and 10, please.
Namba 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia.
And the ransom of the Lord shall return and come to Zion with singing and everlasting joy upon their heads. When we go there and walk around heaven, when we go there and walk around Zion, hallelujah. When we go there and walk, hallelujah,
Tunapotembea Sayuni,
hallelujah, there in heaven, we're going to rejoice. We're going to sing. We're going to give God praise, hallelujah.
tutampa Mungu utukufu. Haleluya.
It's going to be upon our head that we made it, hallelujah.
Tutafurahi kwamba tumefika, kufanikiwa kuingia.
Thank you, Jesus. They shall obtain joy and gladness and sorrow, and sighing shall flee away.
Na kuhuzunika kote kutaondoka.
Hallelujah. I mean, there'll be no sadness, but there'll be joy and peace.
Kutakuwa hakuna huzuni tena. Kutakuwa furaha na amani.
I believe it's written in the 19th chapter of Revelation,
Naamini kwenye waraka wa Yohana, Ufunuo wa Yohana 19,
when the Lord raptures his church, raptures his people,
Bwana atakaponyakua kanisa lake,
and we take on a spiritual body to be like his,
tunachukua ile miili ya kiroho kuwa kama yeye,
that he said he will wipe away all tears.
atafuta machozi yetu yote.
There'll be no pain, there'll be no sorrow, no more dying.
Kutakuwa hakuna huzuni, hakuna kufa tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Put your time in, saints.
Watakatifu, weka muda wako kwa Mungu.
Payday's coming after a while.
Ujira unakuja hivi karibuni.
Hold on, old soldier.
Shikilia askari.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Make sure you get a full reward.
Hakikisha unapata thawabu iliyotosheleka, iliyo kamili.
And the only way you're going to get a full reward, the only way you can be an heir of Christ,
Utakapokuwa mrithi wa Kristo, njia moja ni kumtambua Yesu ndiyo njia.
is acknowledging the fact that Jesus is the way. That Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
In all thy ways acknowledge him,
Katika njia zako zote wewe mtambue.
and he shall direct thy way. He shall direct thy path.
Atakuongoza njia zako. Atakuongoza njia zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Psalms, hallelujah, 19 and 1.
Zaburi 119:1. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana.
Blessed are the undefiled in the way, Who walk in the law of the Lord.
Amen. Yes.
Blessed are the undefiled that Hallelujah.
In the way.
In the way of what? In the way of the Lord.
Katika njia ipi? Njia ya Bwana.
Huh? We can walk. You can drive on a road.
Unaweza ukaendesha kwenye barabara,
But if that road is unpaved,
lakini kama ile barabara haina lami,
if that road don't have any signs
haina hata alama zozote unakoenda, haina taa, mwangaza, na ni usiku,
or lights, if that road may have winding curves,
labda ina mapindo mengi, kona kona nyingi,
may be obstructed by mountains and woods.
imezuiliwa na misitu, milima,
You creeping, you don't know what you're getting into.
hujui hata njia uliyopita, hujui umejiingiza kwenye shida gani,
Especially if you have traffic coming from different directions.
hasa kama una magari yanakuja njia tofauti yanakujia.
Hallelujah. But if you're in the way of a road that have those lights,
Lakini kama uko katika barabara, njia ambayo ina mwangaza, ina alama za barabarani ziko sawa, na alama zimewekwa ziko zinasomeka, ziko wazi,
that have traffic signs, where the road is marked, and you can tell whether it's two-way or one-way, whether it's a one-way street or a two-way street,
utajua kama ni njia moja au njia mbili.
then you're in the way. You're in the right way.
Uko katika njia iliyo sahihi,
You're going in the right direction.
uko katika njia iliyo sahihi.
You have signs to tell you where the next town is.
Una alama za kukwambia mji unaofuata ni maili ngapi.
Well, I equate that to the way of Jesus.
Ninalinganisha hiyo na njia ya Yesu.
Hallelujah. And following Jesus, you're going in the right direction.
Katika kumfuata Yesu unaenda njia iliyo sahihi,
And going in the way of Jesus.
na unaenda katika njia ya Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Following his direction.
Ukifuata maelekezo yake,
Amen. Living in his word.
ukiishi katika neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo amesema nifuate mimi ninapomfuata Kristo.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Let us go to Mark
Marko 10:46, 10:46.
46. And I want you, and here's an example of how you can be blessed
Huu ni mfano jinsi ambavyo unaweza kubarikiwa
by being in the way of the Lord.
kwa kuwa katika njia ya Bwana.
You know, hallelujah. It's times that you said, I don't want you in my way. Get out of my way.
Kuna wakati unasema sitaki wewe unizuie njiani, hebu nipishe.
You know, so somebody, you might have been in a situation where somebody might be irritating you because they close to you or they doing something unseemly,
Labda mtu anaweza kama anakuudhi, yuko karibu na wewe, anafanya kitu cha kukuudhi tu, kukera, inasumbua roho yako.
and it may be vexing your spirit. So you just want to, you either want to leave out of their presence with get out of my way, or you're in my way, I need to pass, or you're in my way, you're distracting me.
Unataka aidha uondoke pale, nipishe, au katika njia yangu nipishe, nahitaji kupita. Uko katika njia yangu unaniondolea uwepo.
But the positive of it
Uzuri ni kwamba
is that when you're in the way of something that's good,
ukiwa katika njia ambacho ni kitu ni chema,
hallelujah, you'll be the recipient of that which is good.
unapokea yale yaliyo mema, unapokea baraka.
You'll receive a blessing. Amen. So being in the way of the Lord
Ukiwa katika njia ya Bwana,
with what he does and what he says and what he commands is a good thing, is a blessed thing.
kila anachosema na anachofanya, kitu anachoamuru ni kitu chema, ni baraka.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So reading from Mark 10 and 46, I want you to read 46 and 47, please.
Nitasoma Marko 10:46 na 47. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kunena, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
And they came to Jericho, and as he went out of Jericho with his disciples and a great number of people, blind Bartimaeus, the son of Timaeus, sat by the highway side begging. Hallelujah. There was This blind man sitting by the side of the road, and he was begging.
Alikuwa anaomba.
Hallelujah. 47.
Haleluya.
And when he heard that it was Jesus of Nazareth, he began to cry out and say, Jesus, thou son of David, have mercy on me. Read 48, please.
48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akisema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
And many charged him that he should hold his peace. They tell him, look, be quiet. Don't make no noise. But he cried out a greater deal. Thou son of David, have mercy on me. Read 49, please.
I've read 49.
49. And Jesus stood still and commanded him to be called. And they called the blind man, saying unto him, Be of good comfort, rise, he calleth thee.
Yes.
You know, he gonna see you. Read 50 and 51, please.
50 51. Akachukua vazi lake akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Hallelujah. Verse 50, and he cast away his garment, rose up and came to Jesus. And Jesus asked and said unto him, What wilt thou that I should do unto thee?
Yes.
The blind man said unto him, Lord, that I might receive my sight. Read 52, please.
Haleluya. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
And Jesus said unto him, Go thy way, thy faith made thee whole. And immediately he received his sight and followed Jesus in the way.
The way. Alimfuata Yesu njiani.
In the way. Whatever your affliction is,
Matatizo, haijalishi matatizo yako yaliyo, chochote unachopitia katika mwili au kiroho, Bwana nisaidie, Bwana nibariki Yesu, rehema Yesu.
whatever you might be going through naturally or spiritually, Lord, help me, Lord. Bless me, Jesus. Mercy, Jesus. This blind man knew that Jesus was coming by.
Huyu kipofu alijua Yesu atapita pale.
He might have heard of his healing in different places,
Inawezekana alikuwa amesikia uponyaji wake sehemu mbalimbali,
but he knew that this is my opportunity
alijua hii ni nafasi yangu
for God to bless me. I know he can heal me.
kwa Mungu kunibariki, najua anaweza kuniponya.
And now he said, Lord, thy son of David, have mercy on me.
Alimtambua, mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, ni rehemu.
Oh, before we receive the Holy Ghost, we got to cry out to the Lord.
Kabla ya kupokea Roho Mtakatifu, inabidi kumlilia Mungu, kumlilia Bwana, ni rehemu.
Have mercy on me. Jesus, hallelujah, laying in the way.
Yesu mwana wa Daudi, tukiwa njiani,
Hallelujah, Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Hallelujah. The songwriter says, you're all on the altar
Mwimbaji, kuna wimbo unasema yote umeweka sadaka yako yote kwenye madhabahu.
of sacrifice laid. Hallelujah. Thank you, Jesus. Putting your all on the altar of the Lord.
Asante Yesu. Weka yote madhabahuni kwa Bwana,
Being in the way of the Lord.
ukiwa katika njia ya Bwana.
Hallelujah. The Lord was passing by, and he was in the way.
Yesu alikuwa akipita na alikuwa katika njia,
And this was his opportunity to be blessed with his sight.
ilikuwa ndio nafasi ya kuponywa na macho yake aone.
And Jesus said, hallelujah.
Yesu alisema,
He came to him. He asked him, he said, what do you want of me? What is it that you want?
alikuja kwa akamuuliza kwamba anataka nini, anahitaji afanyie nini?
And he said, Lord.
Akasema Bwana.
See, he acknowledged him as God.
Alimtambua kama ni Mungu, alimwita Bwana.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana
The Lord is God.
na Bwana ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. He knew what the authority was.
Alijua mamlaka yako wapi, alijua baraka iko wapi.
He knew what the blessing was. Hallelujah.
Haleluya,
Lord, that I may have my sight.
niwe pate kuona.
And the Lord said, go thy way, your faith has made you whole.
Na Yesu akamwambia, nenda njia, imani yako.
And immediately, right away,
Mara hapo hapo
he received his sight.
alipokea kuona.
But what I like about this even more, the verse said that he followed Jesus in the way.
Nachopenda zaidi kuliko yote, alimfuata Yesu katika njia.
And where Jesus was, he healed the sick, he raised the dead, he cast out devils.
Na Yesu alipokuwepo, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, aliondoa pepo.
Huh?
Amen.
Oh, and wherever he went, the crowds went with him.
Popote alipoenda, watu walimfuata katika njia kwa ajili ya baraka, kwa uponyaji, kwa ajili ya neno, kwa maana aliwafundisha neno.
Amen. In the way. For a blessing, for a healing, and for a word. Because he taught them the word. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And we're going to do the last part of our lesson.
Tutaenda mwisho wa somo letu,
We'd like for you to go to the book of Acts, chapter 4, verse 1.
Matendo ya Mitume 4:4-1. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. That's 1 and 2.
Read verse 2, please. Okay.
That's 1 and 2.
Thank you, Jesus. And it says, Acts 4 and 1 and 2, it says, and as they spoke unto the people, the priest and the captain of the temple and the Sadducees came upon them, being grieved that they taught the people and preached through Jesus the resurrection of the dead.
Yeah. Yes.
This was the apostles teaching the people, huh?
Yes.
The gospel, teaching the people and preaching to the people Jesus,
Yes.
the resurrection of the dead.
Yes.
That he's not dead, but he's alive.
Kwamba yani Yesu yuko hai, hayuko mfu tena.
Teaching them that Jesus is the way.
Ufufuo wa wafu. Kwamba Yesu ndiye njia.
And the priests, the Sadducees, hallelujah, and the priests, the Pharisees, they were mad.
Walikasirika sana Mafarisayo.
There's some right now, ain't nobody mad but the devil.
Kuna wengi sasa hivi wanakwazika sana na injili ya kweli,
They're mad because the truth is going forth and people, God people are being saved, redeemed.
kwamba watu wa Mungu wanaokolewa, wanakombolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's the truth that will make you free, will set you free.
Na ni kweli ndio itaweka watu huru, itakuweka hata wewe huru.
That truth in Christ Jesus.
Kweli ni Yesu Kristo.
Teaching the people that Jesus is the way.
Amen.
Read verse 3 and 4, please.
3 na 4, wakawakamata wakaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000.
And they laid hands on them, and they put them in hold until the next day, for it was now eventide.
Amen. Amen.
Howbeit, many of them which heard the word believed. And the number of the men was about 5,000. They preached to the people
Walihubiri watu
Jesus and the resurrection of Christ.
Yesu na ufufuo wa Kristo.
They preached to the people
Walihubiria watu
that Jesus is the way.
kwamba Yesu ndiye njia, na wengi waliamini.
And many people believe. All we have to do is preach the word.
Tunachohitaji kufanya ni kuhubiri tu neno.
Let the word do the work.
Leta neno lifanye kazi.
Let the word do the work.
Wacha neno lifanye kazi.
Amen.
Amen.
For he said, my word is life.
Kwa maana neno lake ni uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
My spirit is life.
Roho yake ni uzima.
Amen.
Amen.
It's a light unto our path and a lamp unto our feet.
Ni taa katika njia yetu.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Read
6 and 7.
verse 5. I'll read that. And it came to pass on the morrow, the rulers of, hallelujah, the rulers and the elders and the scribes, and Ananias the high priest, and Caiaphas, and John and Alexander, and as many as were of the kindred of the high priest were gathered together at Jerusalem.
Yes. Yes.
Read that, please.
Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohana na Iskanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Haleluya.
So they locked them up, and then the high priest and all their kindred, they want to come before him. We're going to get some answers on this. We want to take care of them on this.
Amen.
We're
Walitaka wapate jibu toka kwao, yani kama wauliza maswali kama msuto fulani, mahojiano.
going to interrogate them. I want you to read verse 7 and verse 8.
7 na 8 na 7 mpaka 9, walipowaweka katikati wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya?
7, 8, and 9, please.
Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema linalofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa.
And when they, hallelujah, Acts 4:7, and when they had set them in the midst, they asked, by what power or what by name have you done this? Hallelujah.
Amen.
What power and what name have you done? They want to know what power and what name, so they can find somewhere to accuse them.
Wapate kitu cha kuwashtaki.
Huh?
Amen.
Why would you mention power?
Kwa nini useme nguvu?
Why would you mention name?
Kwa nini useme jina?
And why would you want to inquire how somebody was healed from their infirmity?
Kwa nini mtu aponywa wewe unajiuliza ni jina gani umetumia?
Huh? Why would you want to do that where you should have been rejoicing for the fact that God had blessed them?
Unapaswa kufurahi kwamba Mungu amewabariki.
They were looking for trouble.
Walikuwa wanatafuta matatizo.
Hallelujah.
Hallelujah.
So it says, thank you, Lord. Number 8. Then Peter, filled with the Holy Ghost, said unto them, ye rulers and people and elders of Israel, if we this day be examined of the good deed done to the impotent man, by what means he was made whole.
Yes.
Hallelujah. I'm going to read 10 and I'll let you read it. 10 and 11. Be it known unto you all and to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom ye crucified, whom God raised from the dead, even by him doth this man stand whole before you, or before you whole.
Yes. Amen.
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 I want you to read up to that point, please.
Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Hallelujah. Here it is. He said, they want to know what power, what name did you heal this crippled man? And he let them know. He said, let you and the Israel, all the children of Israel, all the people of God know that in the name of Jesus, this man is made whole before us.
Yes.
In the name of Jesus.
Jesus.
Hallelujah. He's telling them about, hallelujah, he's the way. Hallelujah. Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
Jesus was the way to this man being healed.
Yesu ndiye njia ya mtu kuponywa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. And I want you to read 11 and 12, please.
I've already read 11.
Thank you, Jesus. Let me read 11 and expound on that. Hallelujah. This is a stone that is set at naught in you builders,
Yes.
which is become the head corner. This is a stone in which the builders rejected, the priests reject Jesus.
Yaani makuhani walimkataa Yesu kama ni Mungu,
Hallelujah, as being God, as they do today.
kama wanavyofanya siku za leo.
Hallelujah.
Haleluya.
And many others of many other faith and belief will not acknowledge him as Lord, will not acknowledge him as God.
Na wengi wengine, imani zingine na imani zingine na hawamtambui kama Bwana, hawamtambui kama Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And acknowledge that Jesus is the way of salvation.
Hawamtambui kama yeye ndio njia ya wokovu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But he let them know, it's Jesus whom you crucified, whom God has raised from the dead.
Anamwambia huyu ni Yesu mliyemsulubu, Mungu amemfufua.
Hallelujah. Through power in his name, this man is made whole.
Katika jina lake huyu mtu amepona.
And the stone in which you rejected, hallelujah, that man of God that you rejected, which is Christ Jesus, He is the head of the coin. He is God. He got all authority.
Ana mamlaka yote, nguvu zote ziko mikononi mwake.
All power is in his hand. He has the keys of death and of hell.
Ana funguo za mauti na kule kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya, asante Yesu.
Thank you, Jesus. I want you to read, hallelujah. I want you to read 12 by itself, please.
12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awa yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Neither is there salvation in any other, for there is none, none, no, none other name under heaven given among men whereby we must be saved.
Yes. Yes.
Amen. But in the name of Jesus. Amen.
Yeah.
I want you to read verse 13 and 14, please.
15. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
And when they saw the boldness of Peter and John and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, they were surprised, and took knowledge of them that they had been with Jesus. Hallelujah. See, when you speak the word of God, when you're saying, thus says the Lord, you're speaking under the authority of the Holy Ghost.
Ukiongea neno la Mungu, asema Bwana, unasema chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu,
Amen. You're speaking in the Spirit of God.
unasema kupitia Roho wa
God is using you.
Mungu anakutumia.
Hallelujah. Amen. We move and have our being in God.
Tunafanya mambo yetu tunaweza kufanya kupitia kwa Mungu, uwezo wa Mungu.
We have the mind of Christ.
Tuna ufahamu wa Kristo.
And we speak those things in which the Lord gives to us.
Tunaongea mambo ambayo Kristo anatupatia.
Amen. We are able to remember the scriptures that are written on our heart.
Tunakumbuka maandiko yaliyoandikwa mioyoni mwetu.
Amen. That we might not sin, that we won't sin against God.
Amen. Tusimtende dhambi Mungu.
Amen. But they looked at them as being ignorant men.
Wakaona kama ni watu ambao hawana ufahamu,
But acknowledged the fact that they were with Christ because they heard it before.
wakajua kwamba wamekuwa na Kristo, kwa maana walikuwa wameshasikia hivyo kitambo.
Amen.
Amen.
And verse 14, and it said, and behold, the man which was healed, standing with them, they couldn't say nothing against it. Amen. Because, hallelujah. Did you read 14?
Yes, I've read 14.
Okay. They couldn't bring no railing accusation against what had occurred for the man.
Yaani hawakuwa na la kujibu walipoona ule ushuhuda wa yule mtu aliyepona.
Just like people, when they can't speak evil of your good conversation in the Lord,
Watu hawezi kusema mabaya katika
because you're led by the Spirit.
mazungumzo yako mema katika Bwana, kwa maana unaongozwa na Roho.
Amen. And you have the Spirit of truth.
Na una Roho wa kweli.
Amen.
Amen.
Read 15 and 16, please.
15 na 16. Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana.
Hallelujah. But when they had commanded them to go aside out of the council, they confirmed among themselves, saying, what shall we do to these men? For indeed a notable miracle had been done by them in the midst of all them that dwell in Jerusalem, and we cannot deny it.
Yes. Yes.
Huh. Read 17, please, 17 and 18.
17 na 18. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
But that it spread no further among the people. See, they conspiring.
Ni yaani wanafanya hila.
They conspiring against, the Bible said, quench not the Spirit. They conspiring against the Holy Ghost.
Wanafanya hila ya kumfisha Roho Mtakatifu.
They're conspiring against the way of the Lord.
Wanafanya hila dhidi ya njia ya Bwana.
They're conspiring against Jesus.
Wanafanya hila dhidi ya Yesu.
Amen. Jesus said, you're either for me or you're against me.
Yesu alisema aidha uko upande wangu au uko kinyume yangu.
And they're against the gospel.
Walikuwa kinyume na Injili na kazi ya Mungu.
They're against the works of God. They're against, hallelujah, Jesus being the way.
Walikuwa kinyume ya Yesu kuwa ndiye njia.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And that it spread no further among the people, let us straitly threaten them that they speak henceforth no more in this name.
Amen.
It's people that resent the name of Jesus.
Kuna watu ambao wanalichukia jina la Yesu.
Anytime you mention Jesus,
Kila siku ukitamka jina la Yesu, kila wakati,
anytime you say anything scriptural,
chochote unachozungumzia kuhusu maandiko,
you can say, God bless you.
unaweza kusema Mungu akubariki, namshukuru Mungu, nampenda Bwana.
You can say, I thank God. I love the Lord. You can dress holy.
Unaweza ukavaa kwa utakatifu.
And if people despise you because why?
Kuna watu wanadharau kabisa,
They have not the Spirit of Christ.
kwa maana hawana roho wa Kristo.
But they have the spirit of their father, which is the devil.
Wana roho ya baba yao ambayo ni shetani.
Amen.
Amen.
Rod of correction is for the children of disobedience.
Na wanasema fimbo ya kurekebishwa ya kuadhibiwa iko kwa ajili ya watoto wa uovu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
18.
19 and 18.
Read those, please.
19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Okay, I'm going to read 18 and 19. It says, and they called them and commanded them not to speak at all, nor teach in the name of Jesus.
Yes.
It's going to come a time in this world when you're not going to have your Bible.
Utakuta wakati hapa duniani utakuwa huna Biblia yako.
You're going to have to rely on the Holy Ghost to bring memory
Itabidi utegemee Roho Mtakatifu akukumbushe
and the word written on your heart
na neno lililoandikwa moyoni mwako
to be a witness and lead you and guide you in all truth.
kuwa shahidi ikuongoze.
Amen.
Amen.
The love of many have waxed cold.
Upendo wa wengi umekuwa baridi,
And these are the last days of perilous times.
na hizi ni siku za mwisho, nyakati za hukumu.
Hallelujah. Read your Bible, saints.
Soma Biblia yako watakatifu, pata ufahamu,
Get wisdom, get understanding. Stay, hallelujah, and stay in the way of the Lord.
kaa katika njia ya Bwana.
And Jesus, hallelujah, is the way.
Yesu ndiye njia.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So he said they're going to restrict them. They don't want them to speak, not only speak Jesus, they don't want them to teach in the name of Jesus.
Hawataka aongee wala afundishe.
That they go no further. Huh?
Haleluya.
No rejoicing that the man was healed in the name of the Lord.
Bila kufurahi kwamba yule mtu ameponywa kwa jina la Bwana,
No rejoicing that the presence of the Lord is nigh thee.
kwamba bila kufurahi kwamba uwepo wa Bwana uko karibu nao.
But they want to affirm their position as being priests, and they're going to insert their authority that you're not going to say, preach, or do anything in the name of Jesus. But the devil is a liar.
Wanataka kulinda nafasi zao kama makuhani.
Amen. 19. But Peter and John answered and said unto them, whether it be right in the sight of God to hearken unto you more than unto God, judge ye. For we cannot but speak the things in which we have seen and heard. Amen. Read that, please. Number 20, 4 and 20.
20. Thank you. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Read 21 and 22, please.
21 na 22. Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya alikuwa miaka 40.
Remember, the Holy Ghost is going to lead you and guide you in all truth and bring remembrance to whatsoever the Lord has said unto you.
Kumbuka Roho Mtakatifu atakukumbusha yale Bwana aliyosema na wewe.
Amen. They say, for we cannot but speak the things in which we have seen and we've heard. We are his witnesses.
Yes.
We were there when he was crucified.
Walisema ni walikuwepo wakati Yesu amesulubiwa
We were there when we saw the miracles of healing and so forth.
na miujiza yote waliiona, wakasema hatuwezi kuacha kusema.
Amen. We were there when many were baptized in the name of Jesus for the remission of their sins.
Amen. Tulikuwepo pale wakati wengi wamebatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi.
We are his witness.
Sisi ni mashahidi wake.
Amen.
Amen.
And it says here in 21, hallelujah. So when they had further threatened them, they let them go, finding nothing how they might punish them because of the people.
Yes.
And all men glorified God for that which was done. The people glorified God. That's what the priest should have been doing for what was being done.
Ndiyo kuhani anapaswa kufanya, kufurahi kwa kile kilichotendeka,
Miracles and wonders being manifest among them,
miujiza ikitendeka katikati yao,
of healing and deliverance among the people.
ya uponyaji na kufunguliwa katikati ya watu,
And the people glorified God.
na watu wakimtukuza Mungu,
And they didn't want an uproar from the people.
na hakutaka fujo kutoka kwa watu.
They didn't want the people to lay hands on them for laying hands on the man of God, the men of God.
Hawakutaka fujo, watu wangewakamata na kuwaletea fujo kwa kuwakamata watumishi wa Mungu.
Praise God. Read 22
23.
and 23, please.
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee.
For the man that was above 40 years old, on whom the miracle of healing was showed, this impotent man, this man that was sitting by the road begging, and they, silver and gold have I none, but such as I have give I thee. He told the man, look on us.
Waliambia yule mtu awaangalie, tuangalie,
Look on us. Hallelujah. Look on us. We have the Spirit of God.
tuna roho wa Mungu,
Look on us. Look on us and live.
tuangalie sisi uweze ukaishi.
Hallelujah. Moses, as many as look on this snake on this stick in the wilderness will live.
Wengi walipoangalia yule nyoka wakati wa Musa waliishi.
When you look at a medical van, hallelujah, an ambulance on the side of most ambulance, it has that stick with the serpent on there.
Ukiona ambulance pembeni yake kuna alama ya nyoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And we know what that represents.
Tunajua inawakilisha nini.
You know, some people say, well, you know, don't judge a book by its cover. Right.
Watu wanasema usiangalie kitu kwa ganda la miti.
That cover with that snake on that stick, somebody would say, I ain't looking at that. Well, I want to look at a snake on the stick.
Mwingine anasema sitaki kuangalia nyoka.
And all. But God said, look and live.
Mungu anasema angalia uishi.
Whatever God said, you do.
Mungu alichosema ufanye.
And one man, the man that was blind, after God anointed his eyes, he had to make a trip blind to the pool of Siloam so he can see.
Alibidi awe kipofu aende kwenye bwawa la Siloamu aweze kuona.
He had to press his way to the pool to see.
Ibidi atafute njia, apapase papase, afike bwawani aweze kuona.
And when he did, that's when he got his an act of faith. It's something that he had to do to reinforce his faith in God to be able to see.
Ni tendo la imani. Ibidi kuna kitu afanye ili imani yake itimilike aweze kuona.
Amen.
Amen.
There was another God, the one that God anointed in his eyes, hallelujah. And he said, look up, what do you see? I see men as trees walking. Hallelujah.
Akasema anaona watu kama miti wakitembea.
And just like the doctor, the eye doctor, he adjusts the glass to make sure that your vision is in line with your eyes. Hallelujah. And what do you see now? Everything's clear, God. Everything is okay.
Kama daktari wa macho ameona, adjust ile lenzi iweze kuona.
Hallelujah. But I believe that he see those men that he saw as trees walking were angels.
Anaamini wale aliowaona, anaamini ni malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
So 23, it says, hallelujah. Thank you, Lord. 23, I'm going to read that. And behold, and being let go, they went their own, hallelujah, went to their own company and reported all that the chief priests and elders had said unto them. We're going to conclude this lesson. We're going to, before we conclude it, we're going to read these last few verses.
And then we'll be finished, and then I'll expound on it. Hallelujah. In its conclusion. Read 24 and 25, please.
24 na 25. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili?
Verse 24. And when they had heard that, they lifted up their voice to God with one accord and said, Lord, thou art God, which hath made heaven and earth and the sea and all that is in them is, who by the mouth of thy servant David has said, What did the heathen rage, and the people imagine vain things? Amen.
Amen.
The kings of the earth stood up, and the rulers were gathered together against the Lord and against his Christ.
Right.
For of a truth, against thy holy child Jesus, whom thou have anointed, both Herod and Pontius Pilate, with the Gentiles and the people of Israel were gathered together, for to whatsoever thy hand and thy counsel determined, hallelujah, before to be done.
Right.
I want you to read down to verse 28, please.
Haleluya. Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji juu juu huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu aliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Amen. They went before the Lord with the situation, how the government, how the priests, the Pharisees and the Sadducees are persecuting the saints, and how they standing on his word, and how they preaching the word, and how, hallelujah, it says in 27, for a truth against thy holy child Jesus, whom thou hast anointed, amen, as being the Christ, hallelujah, the Holy One of God.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Both Herod, the leaders, and Pontius Pilate, and the people, the Gentiles and Israel, gathered together against the Lord, against the gospel, against the word.
Yeah.
They're taking it to the Lord in prayer. When trouble hit, we got to take it to the Lord in prayer.
Tokea tatizo tupelekee Bwana kwa maombi.
Amen.
Itokea tatizo lolote.
And number 29, read 29 and read 29 and 30, please.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
29 and 30. And now, Lord, behold their threatenings.
Yes.
It's people that's going to threaten you for the truth.
Kuna watu watakutisha kwa sababu ya kweli,
They're going to threaten you because they don't want to hear the truth.
kwa sababu hawataki kusikia ile kweli.
They're going to call you a liar. They're going to call you the devil.
Watakuita mwongo, shetani, maneno mengi sana.
They're going to call you a whole bunch of things. But Paul, as Apostle Paul said, whatever you do, you stand.
Mtumishi Paulo amesema chochote tunachofanya itabidi tusikie.
And Lord, behold their threatenings, and grant unto thy servants, grant unto us, Lord, that with all boldness they may speak thy word, that we may speak your word with boldness,
Tusimame, samahani. Tuseme neno lako kwa ujasiri.
a holy boldness.
Ujasiri mtakatifu.
Amen.
Amen.
Read
31.
30. Let me read 30. And by stretching forth thy hand with healing and signs and wonders may be done by the name of thy holy child Jesus, that we may perform miracles and wonders, hallelujah, to God's people in the name of Jesus.
Tufanye maajabu, miujiza kwa watu wa Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That the work may continue.
Ili kazi iendelee,
That the saving of souls may continue, Lord.
kuokolewa na nafsi kuendelee.
Behold their threatenings, Lord, as we go forth and do your will and do your work, Lord God.
Angalia vitisho vyao tunapoendelea kufanya kazi yako Bwana, tunapojaribu kusave kuokoa nafsi za watu.
As we try to save souls, Lord. I want you to read 31 only.
31. Hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
And when they had prayed, take it to the Lord and pray. Men should always pray and not faint.
Peleka watu wanapaswa waombe muda wote bila kuchoka.
And when they had prayed, the place was shaken where they were assembled together.
Sehemu ilitetemeka walipokuwa wamekusanyika pamoja,
And they were all filled with the Holy Ghost, and they spoke the word of God with boldness.
walijazwa na Roho Mtakatifu na walizungumza neno kwa ujasiri.
What they asked for, God gave it to them.
Walichoomba Mungu aliwapatia.
See, sometimes when we get in the midst of police and dignitaries,
Wakati mwingine kuna watu wa nyadhifa au polisi,
big shot people,
watu wa hali ya juu,
people that of great power and wealth, you could get a little shaken, a little nervous.
watu wenye mamlaka na utajiri mwingi, unaweza ukatikiswa kidogo, ukawa na wasiwasi.
But they say, Lord, we want to speak your word with boldness.
Nasema Bwana, tunataka kuongea neno lako kwa ujasiri,
We don't want to show any fear.
tunataka tuonyeshe hofu yoyote.
But we want it to be a blessed assurance to all that hear
Tunataka na wote wanaosikia wawe na uhakika
that, Lord, that you are the way.
kwamba wewe ndiyo njia.
Amen. That Jesus is the way.
Amen. Kwamba Yesu ndiye njia.
The place shook. God responded.
Bwana alijibu, kutikisika mahali pale.
Amen. God blessed them with a holy boldness, being filled with the Holy Ghost.
Mungu aliwabariki, wajaza Roho Mtakatifu.
And I want you to read 32 and 33.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote.
Amen. And the multitudes of them, the saints that believed, were of one heart and one soul. Neither said any of them that aught of the things which he possessed was his own. I mean, we got things in our home and stuff like that. We just ain't claim it as our own. Why?
Kuna vitu kwenye majumba yetu hatusemi vya kwetu.
Because we knew somebody else had a need.
Unajua mtu mwingine alikuwa anahitaji hiyo vitu.
Amen. But we have one heart and one mind in Christ Jesus,
Kwa moyo mmoja katika Kristo,
having all things in common, as written in Jude.
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Jude,
The common salvation known among all men.
Wokovu mmoja ambao unajulikana na watu wote.
Amen. And 33, and great power was given to the apostles, witness of the resurrection of the Lord Jesus, and great grace was upon them.
Amen.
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 That's what God, when he gave it to them, he gave it to us.
Mungu alichowapa wao ametupatia na sisi siku za leo.
God don't have no respect of person.
Mungu hana upendeleo.
He don't have no respect of person.
Amen.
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 Hallelujah.
Haleluya.
And read 34 and 35, please.
Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji.
34 and 35. Neither, hallelujah, was any among them that lacked. They had what they need.
Yes.
For as many as were possessors of lands and houses sold them and brought the price of the things that were sold, and laid them down at the apostles' feet, and distributed them, shared them out, distribute was made unto every man according to as he had need.
Yes.
Amen.
Amen.
So God will supply every need according to his riches and glory. But they all took what they had, put it together as one, and shared it out evenly.
Yaani waligawana vyote, kila mmoja sawasawa.
When there was no lack of anything.
Kulikuwa kuna hitaji lolote.
Amen.
Amen.
And when you get a chance to read in the chapter of Acts, hallelujah, and it talks about Jesus, it talks about the plan of salvation, hallelujah, and talk about his crucifixion.
Ukiwa na nafasi, Matendo ya Mitume 4:2, sura ya pili, mpango wa kifo chake.
It talks about, hallelujah, how they were pricked in their heart, and it even talks about, even in the fourth chapter of Acts,
Sura ya 4 tunaona anazungumzia
Acts 4:36, therefore let all the house of Israel know assuredly that God had made that same Jesus whom you crucified both Lord and Christ.
Amen.
And they were pricked in their heart and asked, what shall we do?
Amen.
And Jesus said, repent and be baptized,
Amen. Amen. Mpango wa wokovu anazungumzia hii Matendo ya Mitume 2 kuanzia 36 mpaka 37 na
every one of you, in the name of the Lord Jesus Christ, for the remission of your sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Amen.
For the promise is unto you and your children, and so many the Lord God shall call.
Ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wale watakaoitwa na Bwana.
Save yourself from this untoward generation.
Jiokoeni na kizazi hiki kiovu.
And they continue steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread.
Waliendelea mafundisho ya manabii na wafuasi wa Yesu wakiwa katika moyo mmoja.
Amen. Amen. Being on one accord. Praise the Lord, saints. This concludes our lesson.
Tumemaliza somo letu la leo, sehemu ya 4 ya somo
Hallelujah. Part 4 of our lesson, Jesus is the Way.
Yesu ndiye njia.
We pray that the Lord continue to bless you and keep you.
Tunaomba Mungu Bwana Yesu aendelee kuwabariki, neema za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi sasa na siku hata milele.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore. And these blessings we ask in Jesus' name with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
And for Jesus' sake we say, amen.
Amina.
Amen. God bless you, saints.
Mungu awabariki watakatifu.
Peace be unto you.
Amina.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.